Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante. Rais Vladimir Putin wa taifa la Urusi yupo katika mipango mikakati ya kuondoa migogoro iliyopo kati ya taifa lake na mataifa yanayounda Umoja wa Ulaya. Kwa kile ambacho amekizungumza kupitia kwa msemaji wake ambaye anaitwa Dmitry Peskov, amesema anakerwa na kusikitishwa sana na yale ambayo yanatajwa na Umoja wa Ulaya kwamba Urusi inahusika na mlipuko wa mabomba ambayo yanasafirisha gesi kutoka katika taifa lake kwenda katika mataifa ya Ulaya. Hata hivyo, msemaji huyo alisema mabomba ambayo yanasafirisha gesi kutoka taifa la Urusi kwenda katika mataifa ya Ulaya, hasa kupitia mabomba yanayoitwa Nord Stream 1, hayakushambuliwa na majeshi ya Urusi na wala hakuna mlipuko wote ule ambao taifa la Urusi linahusika moja kwa moja. Alichokisema msemaji wa Rais Vladimir Putin ambaye anaitwa Dmitry Peskov alitamka kupitia mtandao wa Telegram ya kwamba kile ambacho kimetamkwa na Umoja wa Ulaya anakiita kama kitendo cha kijinga na upuuzi, na mwisho wa siku ni kutaka kutafuta tu ugomvi ambao hauna maana wa kutaka kuendeleza hali yoyote ile ya hatari sana kati ya Urusi na mataifa hayo ya Umoja wa Ulaya. Kwa kile ambacho Dmitry Peskov alikizungumza kupitia Telegram hiyo, alisema kwamba Urusi sasa imejiandaa kuweza
Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ili lifanye
uchunguzi wa kile ambacho kimeweza kutokea katika mabomba mawili yanayosafirisha gesi kupitia bahari yakiwa ni takribani mawili, kuondoa changamoto zote zile ambazo zinaweza zikatokea, hasa uhasama mkubwa kati ya Urusi pamoja na mataifa mengine ya Ulaya. Asante kwa kuichagua media hii hapa. DW ni chanzo cha habari. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.